Matalibans na maprofessional idlers.
Allah.
Nasikia nyinyi sahii nyinyi ndio mnaeneza sasa uvumi kwa kuwa mtu ameingia Illuminati. Na mbona wewe usiingie?
Allah.
Mna wivu sababu mtu amefanya maendeleo. Mtu akinoka gari, kitu kifanyika ni yeye. Mtu akijenga nyumba, kitu kifanyika ni yeye. Mtu akinunua suti, kitu kifanyika ni yeye. Mbona na nyinyi msifanye hivyo? Unajua binadamu sana sana kama nyinyi wenye wivu wanapendelea mtu kukaa the same same state.
What did you say?
Kukaa kama ambaye amekalia super glue. Sababu mtaki mtu aendelee.
Allah.
Wewe ulijuaje ameingia Illuminati? Ulijuaje ameingia mambo mabaya? Mlikuwa na yeye? Ama mnapenda kuongea tu? Mungu akileta gari ni mbaya, akileta nyumba ni mbaya, akivaa suti ni mbaya, yaani maisha yake ikiendelea ni mbaya.
Allah.
Mnatakaje? Mnasaidiwa na hamna shukrani. Nyinyi maprofessional matalibans wa kuongea kwa watu vibaya, mataliban wa wivu.
Jesus is Lord.
Mbona mwezi endelea na nyinyi? Jiulize kwa nini nyinyi mmekalia mali moja moja? Kwa nini? Kwanza nani? Angalia nyuma yako. Miaka zako zinasonga, akili haisongi. Kwa nini na wewe usifanye bidii ukafanikiwa? Sababu saa hii poko poko peke peke mingi sana. Unaongelea mtu. Una familia inakutegemea. Kazi ni mdomo. Kazi ni kuongelea watu. Kazi ni kuchochea watu. Chochea bidii upate pesa kama yeye. Chochea bidii upate pesa, ufanikiwe, watoto wako wafanikiwe. Nyinyi wengine ndio mnafanya watoto wako wanateseka, watu wenu wanateseka.
Allah.
Sababu hamna bidii, mna bidii ya kuongelea watu. Umepelekwa shule na mzazi, umelishwa na mzazi, you are over 30, then you are still there just talking on people, just walking, just walking, walking free. Even you don't know what to do, just talking to other people.
What did you say?
Ikiwa amepata hiyo pesa, ikiwa amejenga hiyo nyumba, ikiwa amenunua hiyo gari, wewe usijiulize amepataje.
Be careful, huh?
Pata siri, si kupata chance ya kuongea watu. We ni mwanaume, we ni mwanamke, kubali hali yako na utie bidii. Sema umeongelea mtu ameua, umeongelea mtu ameingia Illuminati. Tukisema sasa table evidence, mwisho nyinyi ndio watu mtakuwa mtakula maharagwe na mtakula sana, sababu unaongea without evidence. Yeah, you are just mouthing, you are process mouthing.
Allah.
Weka bidii, fanya bidii. Wengi wenu mmesaidiwa na huyo mwenye mnaongelea, amefanya maendeleo kwa kijiji yenu na baada muone. Huyo huyo mnayeongelea ameleta stima, amefanikisha barabara imetengenezwa mpaka kijiji yenu ndani.
Ukiwa na pesa usipasaidia, wewe ni mchoyo. Ukiwa na pesa ukisaidia, wewe umetenda hili. Can you change, bro? Ebikha bindi binya bandu ba khusangulisa bwongo. Ama odaba khube musumari khusiongo sitingike. Hapana, just change. Just change. We need to change as Kenyans. Mambo ya kuongelea watu tuwachane kabisa. Saa hii mimi nafanya bidii. Naamka asubuhi, naenda kufanya hustle. Pasipo na masomo. Wewe umekaa hapo nyumbani umengojea kusoma, umengojea vitu vyenye ulisomea, ati oh, mimi nilisoma nilikuwa fulani. Saa hii maneno imebadilika, kila mtu ni bidii. Huwezi jua Mungu mkono wa Mungu utakupata wapi. Na mambo hayakuji rahisi. Mambo inakuja kwa kufanya kazi. Ukiongelea watu, we kazi yako ni kuamka asubuhi na kwenda kuongelea watu. Kazi yako ni kutoka hapo ni kwenda kucheza dua. Kuanza kucheza dua. Hiyo ajua italisha familia. Una watoto wanataka ende shule, watasoma na hiyo midomo unafanya. Never talk to people badly because you are sent to. Wengine mnafanya hivyo kuharibia watu majina. Wengine ni mandugu zenu, madada zenu, mama zenu. Hao ndio mnaongelea vibaya na wamewasaidia. Wasipowasaidia, mimi niko hapo kuwatetea. Hawana sauti, wamenyamaza. Na hii kitu inaendelea. Uchochee hivyo na ifanyike, wamdhuru, utakuwa mfaidika nini? Hapana. Tengeneza akili, fanya wiring ya akili. Ama unataka kae pia vile umekaa yako na familia, anafanya bidii ndio apate hiyo pesa. Anawasaidia wengine wenu, amewasaidia, amewasomesha. Hizo maendeleo mnaenjoy kijiji, yeye ndiye ameleta. Stima amefanya connection. Ameleta shule hadi kijiji. Lakini ila muoni, nyinyi mnaona tu ule amekufa, yeye ndiye ameua.
Be careful, huh?
Mmefanya maskini ya mtu ana amani. Sababu ana wa kumtetea. Watu wako wamemgeuka. Mandugu zako wamegeuka. Watoto wako wamemgeuka.
Allah.
Mama, anti, ndugu hana amani. Sababu wewe, nyinyi ndio mnajua. Yeye ndiye ameingia Illuminati, yeye ndiye anamaliza watu.
Mingi mingi, we don't even care on what we are talking about.
What did you say?
Mtu akifanya maendeleo mnaongea mbaya. Akifanya mbaya mnaongea mbaya. Mnataka fanya aje?
Allah.
Nyinyi ndio mnachochea watu, mandugu zenu, madada zenu wanatoka kwenu, instead wajenge karibu na yenu, waenda kujenga mbali penye watu hawajui.
Ni kitu cha ajabu sana.
Sababu nyinyi mnaongelea mbaya. Umeongelea mtu mpaka hana amani. Kwao inakuwa kama mahame kwao. Unaongelea dada yako mpaka dada yako hana amani na amekusaidia. Kama yeye, kama si yeye, ungekuwa penye huko. Maskini wa Mungu hana la kusema. Lakini kujikaza kimoyo. Unaweza ona mtu anacheka lakini ndani baba kamoko maka, yani namuuma. Alafu wene siongo siao sididi. Hii akili yako ndogo unaanza kuongelea watu. Mimi nitakuwa mtetezi wao. Na we wakikuongelea, tia bidii, kaza kamba. Ikiwa najua hujafanya, kaza kamba. Wacha na hawa watu. And they will still remain idlers until they will realize they are becoming more idlers. Sasa mimi najifanya hivi. Niko pale na YouTube channel yangu inaitwa Dan Mwene. Na kunanga mwingine ni Dan Mwene. Nimefanikiwa. Nimepata kafedha. Pesa nimepata. Na manyi bachimanyi okhwanya bachimanyi olonga balonge siongo ye khole siongo batamu bango. Watasema yote. Vile ilianza. Nani alifanya connection? We need to change. Badilika bwana. Hapana kukaa hapo kama sufuria kupika githeri. Unafaa ubadilike. Unaongelea kwa mtu ndio upate nini? Kwa kazi yako ni kupanua panua macho hapo. Vuta akili, wacha kuvuta vitu zinavuta na kuongelea watu. Siku moja utajaribu mtu mwenye hawezi, atakupeleka ndani. Hata shilingi ya kujitoa tu hautakuwa nayo. Ukhuno budaho bongo mundu anyalala mba. Bakhubora nole mana makhumundu khuba bonyola max, ndio unapata max. Ala. Fanya bidii upate pesa. Saa hii hata pikipiki ziko. Enda pata loan. Uendeshe hata kama ni kubeba ufene, no ila funyula. No ila hata Nairobi. Peleka huko mbali mbali. Hii inamaanisha huna kazi ya kufanya. Na kazi zimejaa za kufanya. Nani alikuambia hakuna kazi? Kazi ni kuongelea watu. Kazi ni kusema watu venye wameingia penye wameingia. Mtu akifanikiwa kidogo, mtu ameingia. Ni bidii zinafanya watu wengine wanapata nini? Pesa. Ona vile watu wanaonyesha na pesa online. Wanaonyesha vile mali wako. We mali yako ni udaku na uongo, kuongelea mtu. Maskini wa Mungu hana amani. Mtoto wa kijiji hana amani ya kwenda kijiji yao sababu yako wewe. Kwa nini? Kwa nini na wewe usifanye bidii? Kama aliingia Illuminati, kama ameingia cult, kama amefanya amepata majini, yeye ndiye anaua. Na wewe usifanye hivyo pia. Saa hii watu wanafanya nini? Wanafanya kazi, wanafanya bidii, maisha iko juu. Nyinyi ndio mnafanya watoto wenu wanabembea gate. Wanafanya hizi kazi mbaya za ma watchman. Ingawa si watchman si mbaya, lakini kuna wana wanafanya as professional na kuna wanafanya sababu wameshindwa. Mtu asifanye, mtoto wake asifanye kazi sababu hana otherwise. Fanya bidii. Hao wenye mnaongelea vibaya hao ndio wamefanya mmefika penye mko. Sasa hiyo mmekalisha vitu zenye mmekalisha kwa kiti.
Na kupiga mdomo. Wakenya mubadilike. Mbadilike. Mimi ndio Dan Mwenu. Hakuna mwingine, I'm the original Dan Mwenu. And you need to change because now the things are bad. If pastors do this, unaongelea against. Mmeenda against, mnaongea mpaka mapasta. Kwa nini? Nyinyi ndio mnafanya hata njaa imezidi. Sababu mko na shamba na mlimi, serikali saidia. Nyinyi hata wengine mmekuja na makaratasi, mmesoma. Ati mnasema mmesoma. Ati mmesomea kazi. Nani alikwambia ati kazi yenye umesomea ndio unafaa ufanye peke yake? Kazi zimejaa. Jiji lolote, any town, mtu mchafu mwenye abagui kazi ana pesa, na akifanikiwa mko na wivu. Ati umesomea kazi fulani unafaa ufanye hiyo. Nani alikwambia? Kama hujaifanya, kama hujaipata. Nyinyi ndio mtatafuta kazi, eh? Mnaanza kutembea hivi, yaani viatu zimejaa, zimeisha side zote. Kazi yenu kuongelea watu. Nyinyi unajua creation vile mtu alianza A mpaka Z ndiye akapata hiyo pesa. Wakati alianza wewe ulikuwa wapi? Unapata mzee mzima almost 30 years and above is talking to people and bad things and negative about the other people. Who told you that is only the business you can do? If you don't have ideas, I have idea. I can help you an idea on what to do. Not talk to people. Wenye ameingia Illuminati, wenye ameingia kwa cult, wenye amepata majini, vile wanaua watu kijiji. Na hao watu ukiangalia their history, they have tried, they have struggled in their life. Kama mtu angetaka kuingia hizo vitu zenye mnasema, sana enda tu direct. Kwa nini ateseke ndio aingie huko? Na manyo manyo chipanga. I hate you people. You need to change. Look at them. Mpaka sasa hivi mmeenda beyond, mnaongea mapasta vile wanafanya miujiza fake. How do you know those are fake miracles? Are you pastor? Wengine ndio mtapigwa na maradi because you are talking to people. The chosen one. You are talking to pastors. You are talking to pastor negative things. Omuyali ayali oyo yekhonsera Biblia. Omanyire oti. How do you know that? How do you know that? Mungu alikuambia kwamba huyu anatumia miujiza fake ama anafanya miujiza fake. How do you know that? Wengine wenu mpaka mmeenda beyond, mnaongea wazazi wenu wenye mwazaa ati kwamba ni wabaya, ni warogi, ni wachawi. How do you know that? Ikiwa na warogi ni wachawi, angekuzaa. Inamaanisha wewe pia ni mchawi? No. Mamako mzazi amekulea, unamuita mchawi, yeye ndiye anafanya nyota yako azifanye. Mambo ya Mungu haiendi vile unafikiria. They don't go the same the way you think. They become more small. Pole pole mera. Don't rush to life. You'll be sure to killed and you'll be killed. Maneno ya Mungu ni pole pole, stairs by stairs. Na usichague kazi, bora ni safi. Ukiambiwa fanya hivi unafanya, bora ni safi na unapata siling. Hapana. No. I sympathy with you. I don't kid you. Na next time ukiongelea mtu na nikiwa karibu, kofi nenda kukuba. Kofi nitapiga wewe. Sebo. Ogamba chi? Unaongea aje?
Chineke. Na ulikuwa wapi kufanya hivyo? Kuingia huko. Change.